Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na mkutano ambao wabunge wa chama cha Jubilee wameweza kuratibiwa kuweza kutekeleza siku ya Jumatatu. Katika mkutano huo, kwa kweli Mheshimiwa Jeremiah Kioni ataweza kuwa kama katibu mkuu wa chama hicho kama ilivyoweza kuwa hapo awali, ila wasiwasi wa wabunge, hasa mbunge mteule ambaye ni Sabina Chege aliyeweza kuratibiwa kuchukua wadhifa wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa kweli ameweza kutilia hofu wazo hilo kutoka kwa Mheshimiwa Kanini Kega. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, habari hizo zimeweza kuthibitishwa na gazeti la Daily Nation ambalo limeweza kuchapisha habari hizi kupitia ukurasa wao rasmi wa Twitter. Na kwa kweli hisia zimeweza kuibuka kuhusu endapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kuhusika katika shughuli hiyo muhimu, licha ya yeye habari kutangulizwa siku ya jana ya kwamba ameweza kutupiliwa mbali katika chama hicho cha Jubilee kwa miaka 2, huku wafuasi wa Kanini Kega pamoja na mbunge mteule Sabina Chege aliyeweza kubainika hapo awali ya kwamba ataweza kuchukua wadhifa wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika cheo cha juu ambacho alichokuwa nacho katika chama hicho cha Jubilee. Ila watu wanaendelea kusubiri siku ya Jumatatu waweze kuona endapo Sabina Chege na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wataweza kushiriki katika mkutano huo wa chama hicho cha Jubilee. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ni sawa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kuhusika katika mkutano huo muhimu wa chama cha Jubilee? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.